Mimi naitwa Hamisi Hassan Dambaya, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Nanyumbu. Awali ya yote napenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuiwezesha wilaya Nanyumbu kwa kuipa shilingi bilioni 2.1 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu mkakati wa ujenzi wa stendi. Ni matarajio yetu makubwa kwamba mradi huu ukikamilika mwakani mwezi wa pili, halmashauri ya wilaya Nanyumbu itaweza kujikomboa kwa namna moja ama nyingine kutoka utegemezi wa fedha za serikali kuu, na pengine tutapunguza matatizo ambayo tunakabiliana nayo katika kila siku. Na utaona mradi huu hivi sasa shughuli za ujenzi zinaendelea tayari, mafundi wetu wameshaweza kufika hatua mbalimbali za ujenzi, na ni matarajio yetu kwamba ukiangalia muda na ukiangalia nguvu ya mradi, naamini kabisa kufika mwezi wa pili mwakani mradi huu utakuwa tayari kwa matumizi, na wananchi wetu watakuwa wamepata sehemu nzuri, sehemu salama, sehemu ambayo itawezesha kufanya shughuli zao za usafiri na usafirishaji kwa uhakika, lakini pia kwa amani na utulivu. Katika mradi huu tutajenga maduka kama unavyoona, ujenzi wa maduka unaendelea, lakini pia kutakuwa na ujenzi wa hapa sehemu hiyo, unaona kutakuwa na sehemu ambayo tutaweka hotel, lakini tunapandisha kigorofa kimoja juu kwa ajili ya ujenzi wa baa, kwa maana ya kwamba watu ambao watataka kuja kufanya shughuli hizo basi watapata sehemu ya juu. Lakini pia kutakuwa na sehemu za ATM, sehemu za maduka, kuweka pharmacy kubwa sana tutakuwa nayo katika eneo hili. Kwa hiyo mradi huu katika mkoa wa Mtwara tumefanikiwa kupata wilaya Nanyumbu, mpaka sasa ni wilaya Nanyumbu ambapo tumepata miradi hii ya mkakati, na tunaendelea kuhamasisha tuendelee kuandika maandiko mengine kwa ajili ya kupata miradi mingi ili kuweza kutengeneza mfumo mzuri katika halmashauri wa kujitegemea.